Sina budi la niulize.
Nishapata watu wa kuimba kwa harusi yangu.
Hata vile anajichocha hivyo, imagine hatujai kiss mbele ya watu. Imagine kwa harusi tulihave kufosiwa kukiss.
Aya.
Can you kiss? But as long as unaipata huko kwenye private, si iko sawa.
So now you were telling us about your honeymoon.
Choma kabisa ndugu.
Tumeenda honeymoon Mombasa na ndege for the first time. So it's our very first time tunafaa kufungua Biblia ama nafaa kuiweka aje?
Kudo the deed.
Fanya tabia mbaya. Tumefika kwa room, yani hatujui hata tuanze aje. We toa, we toa, we toa, we mbona usitoe wa kwanza? So when we got married, the first years, alikuwa mpaka ati na time.
Eh.
Inafaa ikuwe ni usiku, stima lazima izimwe, tunafaa tukue sijui wapi.
Acha nikwambie.
Namwambia kuna pasti fulani anaitwa Pastor Sue, alisema anywhere.
Eh.
Garile.
There is something that we are going through because now after tumetoa coil and we started trying for a baby, I discovered, or rather nenda hosi and I was tested and I have a problem. The moment sasa tulitoa hivi coil, watu walijua, bas, mtoi sasa tunamngojea sasa.
Kuna time tumeendea mse fulani, ametu approach, anataka kutusaini na nini and all that, ametufanyisha kangoma hapo, sasa imebaki ni video. Akaniambia lakini we Nina vile unakaa umekonda, I think utakaa hapo kwa video.
Ah.
Na umekonda sana, mimi nawapatia tu 1 week mwende mkule mapizza.
So tukaenda tukakula magitheri na ova, alituambia pizza but hatungeweza afford.